Black is beautiful. Aliwahi kusikika mwanaume mmoja kutoka nchini Afrika ya Kusini ajulikanaye kwa jina la Steve Bantu Biko, na alikuwa akimaanisha kwamba mtu mweusi ni mzuri. Alieleza zaidi maana ya msemo huu ni kuwa mtu ni sawa kama ulivyo mtu, lakini anza kujiangalia mwenyewe ukiwa kama binadamu.
I believe that South Africa is a country in which black and white shall live together. Those are your words.
Now, I think that is what black consciousness is all about. Now, without any reference to the white man, to try and build up a sense of our own humanity.
Ni kama alijua kuwa dunia ya sasa imejaa chuki, hasa kwenye upande wa rangi, na akaamua kuja na kampeni ya kudidimiza huu mfumo ambao mpaka sasa tunaishi nao. Kama utakuwa umenielewa, utajua nini nataka kuzungumzia. Ubaguzi wa rangi unakuwa kwa kasi sana duniani, na watu mbalimbali wametumia jukwaa la michezo kupinga na kutokomeza kabisa suala hilo. Kutoka nchini Italia, ambapo ndipo kumekuwa na ongezeko la watu ambao wamekuwa wakifanya ubaguzi huo na bado wanaendelea kufanya bila ya kuogopa tena wazi wazi. Mario Super Balotelli anaweza akawa mhanga namba moja ambaye amekutwa mara nyingi na tatizo hilo la ubaguzi wa rangi, tena akiwa katikati ya mchezo na ikamtoa mchezoni kabisa. Lakini achana na Balotelli ambaye ana asili ya Ghana, ila anacheza kwenye timu ya taifa la Italia. Ukiwa kama baba, mgeukie mwanao, na ukiwa kama mtoto, mgeukie baba yako, kisha umuulize, kumbagua binadamu mwenzio ina maana gani? Ni maneno ya uchungu ambayo aliyatoa mlinzi wa Napoli na timu ya taifa ya Senegal, Kalidou Koulibaly, pale alipofanyiwa kitendo hiko na mashabiki wa Fiorentina kwa kuambiwa, "Nyani, nenda kanyonye." Wapo wengi ambao walishawahi kufanyiwa kitendo hiko na wakajibu kwa vitendo, akiwemo Samuel Eto'o, Patrice Evra, Sulley Ali Muntari na wengine wengi. Kampeni nyingi zimeanzishwa kuondoa tatizo hili, ila bado limekuwa sugu. No Room for Racism, Black Lives Matter ni moja kati ya kampeni maarufu zilizowahi kufanyika duniani kwenye upande wa soka, lakini bado hazikufaa. Pia kupiga goti kabla ya mchezo ikafata, lakini watu wameendelea kufanya ubaguzi huo. Sikia vitu vingine vyote ila sio kubaguliwa. Imeandikwa na Mkemia na kusomwa kwako na Godfrey Sylvester. Kweli za soka.